Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hizi hapa ni takwimu mbalimbali na orodha ya wafungaji bora VPL hadi sasa, ligi ikiwa katika raundi ile ya 11. Hadi sasa tumeweza kushuhudia hat-trick mbili. Ya kwanza ni Adamu Adamu kutoka JKT Tanzania akifunga dhidi ya Mwadui FC ambapo timu yake ilishinda magoli 6, na hat-trick ya pili ni ya John Raphael Bocco, nahodha wa Simba Sports Club, ambapo alifunga katika mchezo dhidi ya Coastal Union, timu yake ikishinda magoli 7-0. Basi hawa hapa ndio wafungaji bora hadi sasa ligi ikiwa katika raundi ile ya 11. Nafasi ya kwanza kabisa yupo John Raphael Bocco, nahodha wa Simba Sports Club, akiwa amefunga magoli 7. Nafasi ya pili wamefungana wawili ambao ni Adamu Adamu kutoka JKT Tanzania pamoja na Prince Dube kutoka Azam FC, wote wakiwa wamefunga magoli 6. Nafasi ya tatu yupo Ibrahim Meshak kutoka Gwambina FC akiwa amefunga magoli 5. Nafasi ya nne wamefungana wachezaji 7 wote wakiwa na magoli 4 kama ifuatavyo. Hapa wapo Clatous Chota Chama kutoka Simba Sports Club, Frizul Maganga kutoka Ruvu Shooting, Meddie Kagere kutoka Simba Sports Club, Obrey Chirwa kutoka Azam FC, Radiant Lusajo kutoka KMC FC, Yusuf Mhilu kutoka Kagera Sugar, Blaise Bigirimana kutoka Namungo FC, wote hao wakiwa na magoli 4. Nafasi ya tano wapo wachezaji 6 wote wakiwa na magoli 3 kila mmoja. Wachezaji hao ni Chris Mugalu kutoka Simba Sports Club, Hassan Kabunda kutoka KMC, Razin Hafidhi kutoka Coastal Union, Marcel Kaheza kutoka Polisi Tanzania, Michael Sarpong kutoka Dar es Salaam Young Africans na Steven Sey kutoka Namungo FC. Nafasi ya sita wapo wengi pia wakiwa na magoli 2 kila mmoja. Hao ni Ayubu Lianga kutoka Azam FC, Daniel Lianga kutoka JKT Tanzania, Hamadi Majimengi kutoka Coastal Union, Hashim Manyanya kutoka Namungo FC, Saidi Hamisi Ndemla kutoka Simba Sports Club, Hassan Dilunga na Mzamiru Yassin wote kutoka Simba Sports Club, Lamine Moro na Tonombe Mukoko kutoka Dar es Salaam Young Africans. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kufikia raundi hii ya 11, basi hizi hapa ndio timu zenye safu kali kabisa za kutisha za ufungaji au upachikaji wa magoli nyavuni. Safu ya kwanza kabisa ambayo inatisha katika ligi kuu Tanzania bara ni Simba Sports Club ambao wameweza kufunga magoli 29 wakifuatiwa na Azam FC wakiwa na magoli 18. Nafasi ya tatu wapo KMC FC wao wakiwa wamefunga magoli 15. Nafasi ya nne wapo Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamefunga magoli 13. Nafasi ya tano inashikwa na JKT Tanzania wakiwa wamefunga magoli 12. Basi hizo ndio safu tano bora kabisa za ufungaji katika ligi kuu Tanzania bara hadi kufikia raundi hii ya 11. Sasa hebu tuzione zile timu ambazo zina safu nzuri kabisa za ulinzi na ni ngumu sana kwa washambuliaji kuzipenya. Safu ya kwanza kabisa ni ya Dar es Salaam Young Africans ambapo safu yao imeweza kuruhusu magoli 4 tu hadi sasa. Ndiyo safu ambayo inatisha zaidi kwa ulinzi, kwa ukuta mgumu zaidi katika ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya pili wanafuatiwa na safu za Simba na Azam FC zote zikikubali kuokota mipira 5 nyavuni. Nafasi ya tatu zipo safu tatu za Tanzania Prisons, Ruvu Shooting na Polisi Tanzania zote zikikubali kufungwa magoli 6 tu hadi sasa kufikia raundi hii ya 11. Nafasi ya nne zimefungana timu tatu zote zikifungwa magoli 8, nazo ni KMC FC, Mtibwa Sugar na Namungo FC. Nafasi ya tano inashikwa na Dodoma Jiji ambao safu yao ya ulinzi imeweza kuruhusu magoli 9 tu hadi sasa. Baada ya kuona safu hizo tano bora kabisa za ulinzi, sasa tuzione safu tano mbovu kabisa za ufungaji VPL hadi sasa, ambapo ni raundi ya 11 ya ligi kuu Tanzania bara. Nafasi ya kwanza kabisa inashikwa na FFC wakiongoza kwa kufunga magoli machache zaidi ambayo ni 3 tu hadi sasa. Nafasi ya pili inashikwa na timu mbili za Mtibwa Sugar na Mbeya City ambazo zimefunga magoli 5 tu. Nafasi ya tatu za ushambuliaji za Tanzania Prisons, Biashara United na Coastal Union ambapo safu zao zimeweza kuingia nyavuni mara 7 tu. Nafasi ya nne wapo Mwadui FC, Namungo FC na Gwambina FC ambapo safu zao za ushambuliaji zimeweza kufunga magoli 8. Nafasi ya tano zipo safu mbili za Namungo FC pamoja na Polisi Tanzania ambapo safu zao zimeweza kufunga magoli 9 tu.
Baada ya kuona safu hizo mbovu kabisa za ushambuliaji, hizi hapa basi ndio safu tano mbovu zaidi za ulinzi hadi sasa ambapo zimeweza kuruhusu magoli mengi zaidi. Safu mbovu zaidi kabisa ni ya Mwadui FC ambao ndio vinara wa kufungwa magoli mengi wakiwa wamekubali kufungwa magoli 21 hadi sasa. Safu ya pili kwa ubovu kabisa ni ya Coastal Union ambapo hadi sasa imeweza kukubali kufungwa magoli 17. Nafasi ya tatu ni JKT Tanzania ambao wamefungwa magoli 16. Nafasi ya nne wanashika Kagera Sugar wakiwa wamefungwa magoli 13. Nafasi ya tano wapo Ihefu FC ambao wameweza kufungwa magoli 12 hadi sasa, Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa katika raundi ile ya 11. Basi baada ya takwimu hizo nzuri kabisa, msimamo wa VPL baada ya michezo ya wikendi hii iliyohitimishwa raundi ya 11 unasimama kama ifuatavyo. Azam FC katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ndio wanaendelea kuwa kileleni pale wakiwa wamejikusanyia pointi 25 sawa na Dar es Salaam Young Africans waliopo katika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 25. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo zinazowatofautisha. Simba Sports Club katika nafasi ya tatu wakiwa wamejikusanyia pointi 23. Nafasi ya nne wapo Ruvu Shooting wakiwa na pointi 19, wakifuatiwa katika nafasi ya tano na KMC FC pointi 18 sawa na Biashara United katika nafasi ya sita wakiwa na pointi 18, lakini tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha. Nafasi ya saba wapo Polisi Tanzania wakiwa na pointi 16 sawa na Tanzania Prisons katika nafasi ya nane pointi 16, magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayowatofautisha. Nafasi ya tisa wapo Namungo FC wakiwa na pointi 15. Nafasi ya 10 wapo Gwambina FC wakiwa na pointi 13 sawa na Dodoma Jiji katika nafasi ya 11. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha. Nafasi ya 12 wapo Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 12 sawa na Coastal Union katika nafasi ya 13 wakiwa na pointi 12. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowatofautisha. Pia katika nafasi ya 14 wapo Kagera Sugar wakiwa na pointi 11. Nafasi ya 15 wapo JKT Tanzania wakiwa na pointi 10 sawa na Mwadui FC wanaoshika nafasi ya 16 wakiwa na pointi 10. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inayowapanga namna hiyo. Nafasi ya 17 wapo Mbeya City wakiwa na pointi 7 tu hadi sasa, na Ihefu FC ndio wanaoburuza mkia wakiwa na pointi 6 hadi sasa, ligi kuu ikiwa katika raundi ile ya 11. Basi hizo ndio takwimu mbalimbali na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia raundi hii ya 11. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.